Wewe ndo mtu wa chakula?
Bwana, tunaaminiwa sasa, tunaitwa Mpimbwe Shoes, wasambazaji wa vyakula ndani na nje ya nchi. Nimelisha yatima, nimelisha ng'ombe, yani hadi kwa wanyama sembuse hawa vijana.
Sasa hawa vijana wangu hakikisha wanapiga kazi chooni kule, barabara isote nyasi.
Ehe. Sawa. Sijakuelewa vizuri bado hapo.
Nasemaje? Barabara chooni isote nyasi, kazi chooni, kazi chooni.
Aha. Chooni. Kazi chooni.
Nakuaminia,
Bana, mimi niko faster sana. Kwa hapo wao iwe ni kazi chooni. Kazi chooni.
usiniangushe
Labda tu ujiulishe mwenyewe. Kazi chooni.
choo, usiniangushe bwana.
Utanipenda.
A few moments later.
Ili gofa mpaka mwezi wa 9 hili itakuwa ishaisha.
Oh. Bwana, kila kitu kiko sawa ko, waambie vijana.
Mafundi tayari chakula tayari.
Eh? Mara hii hawa ndio mafundi tuna eti mafundi hawa ndio wapishi tunaowataka.
Eh, huyu achale
Yaani tukiendelea kuwa na wapishi kama hivi,
umeweka nenda naye ongeza naye mchale.
chakula kipapi?
Nini?
Yaani timu yako ya mswaki umeweka kwa sehemu gani?
Msosi, bosi tu mwambia kazi yetu sisi. Ulioniagiza umewambia?
Wewe si mtu wa chakula?
Ila ukaniambiaje kwamba nisafishe choo watu waingie, na wakasema waingie. Kuna kitu kimeandikwa meli, kile cha wanaume meli. Na amekaa mtu kavaa miguu miwili. Kile cha hivi ataingia madam hapa.
Sasa ngoja kwanza.
Yaila.
Mimi wewe bosi, umesema chakula tayari.
Wewe si mtu wa chakula na nimekupa hela bajeti 100,000 kwa ajili ya chakula.
Ehe, sawa, ila nilipokuja hapa mwisho kanibadilishia maagizo, ila nikasema kwa sababu mimi ni multipurpose, nasema acha nipige kote makofi.
Maagizo gani ukubadilisha wewe?
Umeniambia hapo kwamba hakikisha vijana wanaenda nini? Wanapiga kazi wanaingia chooni. Kazi kuingia chooni. Kwa
Sasa si kwa
Sasa
wenzao wametangulia wewe.
ngoja kwanza bana, wewe ngoja ngoja usijitoe akili, ngoja kwanza.
Unastahili hapa, watakuwahi. Oh.
Chakula kipo hakipo?
Chakula gani wewe ulimsikiza bosi wako?
mimi nimesubiri kwanza.
Bosi si amesema
Mimi wewe nimekupa 100,000 kwa ajili ya chakula.
Ehe.
Na ile kukwambia choo kazi, yani kwa maana wewe uwe sharp kwenye masuala ya kupika pika. Hawa wanachangamka wenye
Ah, watu wa
Bosi,
kazi.
sasa chonge kitaja.
usiongee sana. Tupe hela iliyobaki sisi tukale kwa mama ntilie.
Nini?
Watu tuna njaa tunashindwa kufanya kazi.
Hela gani? Hela gani?
Wewe si nimekupa laki.
Jamani, laki, jamani. Vifaa vingine vilivyobaki hivi hapa. Nilikuwa nanunua vifaa vya kusafishia chooni. Hichi hapa cha sink hichi hapa. Hii hapa. Hii hapa ya kusafishia sinki, jabu sink cleaner.
Ndo laki.
Sio laki, hii 12,000 tu.
Haya, kwenye laki tu 12,000.
Haya, okay. Nika request nisingepanda peke yangu, tukapanda kwenye nani, kwenye XL. Nimechukua nani gari.
Yaani hichi peke yake hichi.
Ngoja kwanza.
Nimechukua gari kwa sababu waligoma wamegoma nisikae peke yangu.
Sikiliza mwanangu, hii kazi watu ngoja. Oa, nisikilize. Oa, nitakumwagia masabuni yako. Sawa.
Hii ni ya kwangu kwa ajili ya nguo yangu, na mimi nilijiongeza hii jabu nani bleach.
Bosi.
Hii nimesafisha sasa vyoo, unaona kule vyoo vyote, vyoo visafi.
Ngoja, mbona mimi siwaelewi jamani? Wewe.
Vyoo sasa vyoo.
Mudi aliniambia kamleta mtu professional, professional gani?
Mimi sielewi mwanangu. Hizi kazi tunafanya ni ngumu, juu watu inatakiwa tule. Umepewa hela, tuonee basi huruma.
Jamani, huyu amesema wewe ndio unataka kula, mwenzio hataki kula, bosi anawaza choo, wewe umesema choo, si ndio?
Mudi katuletea matatizo.
Waelekeza vijana masinki ya choo nimesafisha.
Nyie muda yani kupiga tu asema.
Msinani msimwage.
Haya, sawa sawa. Ina maana hizi zote ndo 100,000, hizi zote 100,000.
Nimekwambia hii hapa shilingi ngapi? 12,000. Hii hapa 4,000 kabisa, na hii 12,000 nikachukua kwa ajili ya mashati meupe na nguo nyeupe.
MC.
Change.
Bosi, mkipata chakula mtatuita tufanye kazi.
Change si nime request.
Haya mambo nayo yanazungumzika, unaenda wapi?
Yanazungumzika nini? Watu tunataka kula, alafu unamwita mtu anakuletea sabuni, wewe unamchekea chekea. Watu kama hawa ni wakupiga.
Mwachie, anaweza kaa na matatizo ya akili, maana inawezekana kafanya vitu vya ovyo. Shika.
Kwani umeniambieje jamani?
Wewe umeambiwaje?
Sio
Umeambiwa hivi ulete chakula, sawa?
ukuwepo wewe ukuwepo.
Uhakikishe mimi nimesikia.
Amesema hivi choo kiwe safi.
Sikuwepo nini? Watu waende chooni, mtu akikwambia waende, watu mtu akikwambia ume kwani mwanzo mkasema watu wewe.
Waende chooni. Nisijasafisha. Nenda kapanuse, kapanuse, kapanuse. Acha mimi navua nguo, mimi ni walani. Acha Mungu.
Unataka unavua nguo unataka umtamanishe nani?
Wewe.
Mimi nataka ni walani. Acha ni walani, acha ni
Umlani
Ah, wewe
maliza.
nani? Tunataka hela yetu, watu tunataka tule mwanangu.
sikia, wewe ula kivuruga.
Hela gani?
Oa, leteni vifaa, unatengeneza hapa.
Vifaa gani?
Unabeba zege mwanangu.
Jamani, unaelewa?
Hela hana, hawa matapeli.
Ah, lete hela.
Samani, unaelewa hao?
Wewe ndo hatukuelewi.
Wewe nani? Amenigeuka Yesu nisaidie.
Eh, wapi?
Amekugeuka nini? Watu wasigala.
Yesu nisaidie. Wanataka kunibaka.
Jab Bleach ni kiboko ya nguo yenye madoa ama ukungu. Jab Sink Cleaner inaweza kusafisha masinki jikoni na chooni na pia inatumika kusafishia tiles chafu. Jab Glass Cleaner ni bora zaidi kwenye kusafishia vioo vya madirisha yako.